Kilichodhulumiwa. Babu tahrimi dhulmi, mlango unaoelezea uharamu wa kudhulumu. Wal amru biraddi almadhalim, na amri ya kurudisha kile kilichodhulumiwa. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah katika suratu Ghafir, sura aya nambari 18, ma lidhalimina min hamimin, ma lidhalimina, hakuna kwa madhalimu, min hamimin, ndugu yoyote wa karibu wa kuwatetea, wala shafi'in yuta'u, na hawatakuwa na muombezi atakayesikilizwa maombezi yake. Yuta'u hiyo ni mabniyu lilmajhul, atakayesikilizwa na kutiiwa. Na neno adhalimina inakuwa pia na maana, ukiacha hiyo maana dhahir kwa maana ya madhalim, pia ina maana ya mushrikina na pia ina maana ya makafiri. Inna a'tadna lidhalimina nara, dhalimina kwa maana almushrikin, sababu dhulma pia ina maana ya shirki. Idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun. Kwa hiyo dhulma wakati mwingine na maana ya shirki. Waqala ta'ala, na amesema tena Allah mtukufu, wama lidhalimina, na hakuna kwa madhalimu, min nasirin, hawana wa kuwanusuru. Min nasirin, hiyo min ni zaid, na hapo imekuja kufidisha taukidi. Wa amma alahadithu, ama hadithi zilizokuwa zimekuja na kuzungumzia dhulma, faminha, miongoni mwa hadithi hizo, hadithu Abi Dharr, ni ile hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu anhu, Allah amwi radhi, almutaqaddim, iliyotangulia, fi akhiri babi almujahada, mwisho kule wa mlango unaozungumzia almujahada, kupambania mtu nafsi. Wa an Jabir radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Jabir, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie amesema hivi: ittaqu dhulma, ogopeni sana kudhulumu. Na adhulmu maana yake ni wad'u shay'i min ghairi mahalli, ni kukiweka kitu pahala sio pake. Ukichukua soksi ukafanya kofia, itakuwa umefanya dhulma. Kwa hiyo anasema ittaqu dhulma, ogopeni sana dhuluma, udhulumu mtu haki ya mtu mwingine. Fa inna dhulma dhulumat, hakika dhulma inaleta kiza yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wattaqu shuha, na uogopeni sana uroho. Ashuha ni uroho, au kwa lugha nyingine unyimi. Wewe ukinunua kitu chako, mtu akikuomba na mnyima, au wewe chako hutoi, ukimkuta mtu kanunua kitu chake unamuomba, huu ndio uroho. Ogopeni sana hiyo. Fa inna shuha, hakika uroho na unyimi, ahlaka man kana qablakum, uliwaangamiza wale waliopita kabla yenu. Hamalahum, uroho na unyimi uliwapelekea ala ansafaku dimaahum, uliwapelekea kumwaga damu zao. Wastahallu maharimahum, na wakayahalalisha yale ambayo wameharamishiwa. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema latuaddunna alhuquqa ila ahliha yauma alqiyama, Latuwaddunna alhuquqa, wallahi mtazitekeleza haki, ila ahliha, kuzipeleka kwa wenye haki zao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hatta yuqada lishati, mpaka atalipizwa kwa ajili ya mbuzi aljalja au aljalhaa, atalipizwa mbuzi asiyekuwa na pembe, minashati alqurna, kutoka kwa mbuzi mwenye pembe. Ina maana mbuzi mwenye pembe alimpiga duniani hapa mbuzi asiyekuwa na pembe, siku ya Kiyama atalipizwa. Na wengine wanasema hiyo ni kinaya ya yule kiongozi aliyempiga na kumfunga raia wake bila ya haki, kwa sababu alitumia nafasi yake ya uongozi, na yeye atalipizwa. Hiyo ni kinaya. Lakini pia tukienda kwa maana dhahir, kondoo hana pembe, alipigwa na mbuzi pembe, basi siku ya Kiyama atalipizwa. Simame hapo hapo. Ni hadithi ndefu, tutakuja kuianza hii.